Timu ilikuwa inataka kuwin katika group lake, lakini ukweli Yanga nao lazima tukubali, Yanga SC bado ni timu kubwa katika Tanzania. Na sisi tunalo jina sasa hivi, lakini ukilinganisha na experience ya wachezaji wa Yanga wao wako juu. Lakini nashukuru sana kwamba wachezaji wetu tumeweza kumaintain mpira kipindi cha mwanzo hapo kabla half time tumecheza vizuri kwa kweli, na vijana wetu wameonyesha effort, ingawa kwamba Yanga wabinafsi wao wametutia goal by mistake, lakini tumerekebisha. Then tuliporudi in half time katika dakika 13 tumerudisha, na vijana wetu wameonekana na nguvu za wamecheza vizuri tu kwa kulinganisha na uwezo wa Yanga, na tukakamata tena, lakini by mistake tena imetokezea kwa sababu wana experience kina Fei Yanga bale wameweza kututia goli la pili, lakini angalia kwamba performance ya watoto ambao tuliokuwa nao wameweza tena ku maintain game na kurudisha dakika 90. Well and good. Sisi kwa matokeo ya hapa, kwa sababu hatukulose mechi, kwa kweli tumefurahia. Kwa vijana wetu bado hawajawa experience, lakini wameonyesha kazi na everybody anaona potential.
Kocha, mmetolewa sasa katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Timu za bara zote zinakwenda katika nusu fainali, inaonekana tunamsubiri Mlandege na Simba, lakini sasa Namungo na Azam na Yanga wameshangulia. Kama kocha unaizungumziaje hii?
Naweza nikakubali kweli wameshaingia, na ukitazama kwamba ule uzito wa ligi yao na yetu kwa kweli ni vitu tofauti, na ndio maana ukitizama hata katika timu iliyokuwa imeleta upinzani ni KM, kwa sababu umecheza hatukufunga, hatuwezi kupoteza mchezo, na ukitizama ni timu ambayo Zanzibar unbeaten mpaka sasa hivi raundi ya mwanzo, na Yanga unbeaten bara. You see kwamba kulikuwa kuna msuguano mzuri ambao ni watu walikuwa kila mmoja amejipanga katika kila idara. Sasa ukilinganisha na timu zetu zilizokuwa nyingine kidogo, hata ukisitizama katika ile graphic iliyoko ya ligi ya Zanzibar ile raundi ya mwanzo ni hafifu bado ukilinganisha na timu yetu. Ukitizama kama tulitoka juzi mashindano ya kimataifa, bado wako compact kuweza kukabiliana na timu yote ya bara na wala bila kupoteza mchezo. Lakini sasa ni matokeo, utafanya nini? Na katika kundi inatoka timu moja, Yanga na 4 na sisi tuna 4. We have no doubt lazima aendelee, na kwa sababu yeye mechi ya mwanzo alifunga 2-0, si 2-1. Inabidi tukubali tu, ndio mpira ulivyo.
Swali jingine? Kama hakuna swali, asante.